Tumesoma hadithi tukakuta lafdhi, yani riwaya zote mbili kuna siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Izingatie vizuri hiyo kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kauli moja, Abu Qatada al-Ansari anasema aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama an saumi yaumi Arafa, huyo Abu Qatada kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Hiyo kauli bila shaka iko wazi katika akili, funga ya siku ya Arafa. Lakini tumeisoma hadithi nyingine, riwaya nyingine ya Imamu Tirmidhi kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam amesema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Hapa watu wameleta shubuha nyingi kutaka kutatiza watu. Kuna baadhi ya watu hapa wameleta shubuha kubwa ya kutaka kuwatatiza watu kwamba sio funga ya siku ya Arafa, ni funga ya mwezi 9 Dhulhijja, wakati Mtume mwenyewe amesema funga ya siku ya Arafa. Sasa wale walioleta kauli ya kwamba ni siku ya mwezi 9 Dhulhijja, kwa hiyo maana yake ni kwamba wamebadilisha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutaja mwezi 9, amesema funga ya siku ya Arafa. Kwa hiyo walioleta kauli ya kwamba ni mwezi 9, ikiwa imetofautiana na kule watu wanakosimama Arafa, kama kule watu wanasimama leo kwenu mwezi 8, usifunge, usubiri kesho kwenu mwezi 9 ufunge mwezi 9. Kwa hiyo wewe husemi udhahiri wake, husemi kwamba ni funga ya siku ya Arafa kama alivyosema nani? Mtume. Wewe unasema kwamba ni funga ya mwezi 9. Kumbe sivyo. Mtume swalla sallama hakushindwa kusema funga ya mwezi 9, bali alisema ni funga ya siku ya Arafa. Na hawa walioleta kauli hii huwa wanawanasibisha wale ambao wanakhalifiana nao kwamba ni mawahabi, na huo ni msimamo wa kiwahabi. Yani wewe ukisema kwamba tunatakiwa sisi kule watu wanaposimama Arafa ndo tufunge sisi huku, ile siku watu wanasimama Arafa sisi ndo tufunge huku, basi wewe kwao wao hao watu wa mwezi 9, wewe utakuwa ni wahabi na umechukua msimamo wa kiwahabi. Fa aina yaj'aluna rasulahum sallallahu alayhi wasallam min hadha almawqif, wapi wanamuweka mtume wao sallallahu alayhi wasallam kutokana na msimamo huu kwamba mtume alikuwa wahabi mpaka akasema funga ya siku ya Arafa? Bila ya shaka wako katika makosa ya wazi. Halafu aghlabu yao wanajinasibisha na ushafi kwamba sisi mashafi msimamo wetu huu, au mawahabi waacheni na msimamo wao. Masala si ya ushafi na uwahabi hapa. Na ikiwa masala ni ushafi, tumechukua kitabu hichi hapa cha madhehebu ya kishafi kinaitwa Al-Hadiyatul Mardiya bishirhi wa Adillati al-Muqaddimati al-Hadramiyya. Kuna kitabu kinaitwa Al-Muqaddimatul Hadramiyya fi fiqhi Sadati Shafi'iyya.
Muqaddima wa Kihadhrami katika fiqhi ya mabwana wa Kishafi, kitabu maarufu, wazee wamekisomesha sana misikitini humo na madarasani, kama kilivyokuwa kimeenea kitabu cha Arshadu, kitabu cha Safina, basi chezake ni Muqaddimatul Hadramia. Hapo nyuma, siku hizi vitabu hivyo kidogo, kwa sababu vitabu vimekuweko vingi, vimekuwa vinasahaulika vitabu hivyo, vitabu vya lakini vinasomeshwa hata katika marakizi za kisalafi au katika daurat za kisalafi. Sasa hichi kitabu sio hicho, hii ndo sherehe ya Muqaddimatul Hadramia. Mtunzi ni Abul Hasan Mustafa Daib. Mwanzo wa kitabu huku kaeka Al-Fiqhu Shafi'iyya, Al-Fiqhu Shafi'i. Hii ni fiqhi ya Kishafi biadillatihi, kwa dalili zake. Sasa tusikilizeni vitabu vya fiqhi ya Kishafi, au tumsikilizeni Abul Hasan akielezea fiqhu ya Kishafi, halafu tuone je ni msimamo wa mawahabi. Anasema hivi: wayustahabu, na imesuniwa, katika ukurasa wa 554. Wayustahabu, na imesuniwa, saumi yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Piga mstari hapo, kufunga siku ya Arafa, lighairi alhaji, kwa asiyekuwa haji, yani kwa yule ambaye hayuko kule kwenye ibada za hija, sawa, yuko nchini kwao, ile siku watu wanasimama Arafa, yeye afanye nini? Afunge. Wadhalika li ahadithi alwaridati fi fadli dhalika, na kufunga huko ni kwa sababu ya zile hadithi ambazo zimepokelewa kutokana na fadhila ya jambo hilo. Sasa mwiba huo unakuja, anasema wali yusharik ghairul haji wali yusharik ghairul haji alhaja fi taqarrub ila Allah ta'ala fi dhalika al-yawmi. Huyu huku ambaye hayuko katika ibada za hija anatakiwa afunge kwa sababu ya fadhila, hadithi zilizokuja kuelezea fadhila ya hilo, na ili ashirikiane huyu ambaye hayuko katika ibada ya hija ashirikiane na yule ambaye yuko katika ibada ya hija kwenye siku ile ile. Mshafi, kitabu cha Kishafi, watu siku ile ile ambayo wanasimama Arafa kule, huyu asiyesimama Arafa yuko kwao, afunge ili ashirikiane na yule siku ile ile. Sijui mnanielewa vizuri eh? Madhehebu gani hayo? Madhehebu ya Kishafi. Wa madhhabu Shafi'i manatu durusina ilaihi nuasilu almasaila rubbama, kama anavyosema Abul Fadil Qasim bin Mafuta bin Qasim. Sawa eh? Kwa hiyo inatakiwa siku ile ile, usisubiri kwamba sie mwezi 9 kesho. Haya, kesho kuna Arafa dunia ipi? Na funga hii unayotaka kuifunga inaitwa saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Yani makosa yako wazi wazi kabisa, lakini ushabiki watu umewakaa. Sasa nyie msende hivyo. Alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitum, nyie mnatakiwa mudil na nafsi zenu, asikudhuruni aliyepotea pale ambapo nyinyi Mtakuwa mumeshika uongofu.